Okay, Jumamosi ndio hiyo eh?
Yeah?
Yeah, Jumamosi tayari.
DJ Seven kama leo, yani kama Ijumaa leo ka fresh sana, ka enjoy interview.
Mimi
Hajawahi kuenjoy interview ukifanya kipindi.
Kuna namna.
Kuna namna?
Kuna namna.
kuna namna gani sasa?
Kwa nini unasema kuna namna?
Asimesema Jay amefurahi sana.
Alafu ana enjoy lakini leo ka enjoy yani. Leo ka enjoy mno kufanya interview na wewe.
Sawa sawa.
Okay.
Yeah.
Nashukuru sana.
Shout out to Vava Nana Lavana kwenye Instagram, big up to you. Hassan Smart, big up to you. Official 10 TZ, Ramadido, alafu kuna mshikaji anaitwa Roy Elvis Wajina, shout out to you. Alafu Almando Mwirora, big up to you all the way. GT Flow, Amazing John, Mangi JR, big up to you kwa kuendelea kutazama The Base. Charlie Jambo Squad, shout out to you. Mamongo by the way, kutoka A-Town.
Wazee wa nini?
Wasalimie sana.
Machungwa.
Machungwa.
Okay, kuna mshikaji anaitwa ngoma ya machungwa inabidi waitolee nani video I say.
Video. Mimi nitakuwa video vixen. Niliwaambia, niliwapa hiyo fursa.
Wewe ndo chungwa, wewe ndio.
Mimi sijui, mimi nimesema nitakuwa video vixen.
Okay, shout out to Kid Fadi anasema big up to Heri Muziki kwa kazi nzuri ambayo unaifanya.
Asante sana.
Mami Love anasema ni mmoja kati ya watu ambao akisikia sauti yako analia. Sijui analia ni kitu gani.
Wow.
Shauri lako Mami Love.
We mami love, we mami unatafuta bifu la aje?
Oho. Utafuatwa hapa, ehe, huyu mami ndo nani? Nishasema simtaki kumwona. Aya, it's your boy Igwe Oti 66 kwenye Instagram. Big up sana kwa Heri Muziki, kazi nzuri sana unafanya.
Yeah, asante sana, shukran sana.
Steve Mitatu, shout out to you. Alafu Ahmedi Asley Men Many. Okay, big up to you. Moko Biashara, shout out to you. Yansi 7, big up to you. Baghdadi, wherever you are, shout out to you. Alafu kuna Isabella Kevin. Kuna mshikaji, kuna dada mmoja hapa anaitwa idani yake sasa 2255. So ni Huda wa Bongo 255. Shout out to you pia, tumeona comment yako. Esther Mileni 08 kwenye Instagram anasema anapenda kazi zako nzuri, alafu anapenda pia kapo yako wewe pamoja na Diva Giselle.
Asante sana.
Jamani. Anyway, malizia tatu tatu, nikupe tatu nikupe mbili.
Nipe comment kadhaa. Ngoja cheki na zile ambazo ameposti pia on Instagram.
Mbili za mwisho. Mbili, tatu.
Kuna Frankie anasema, Frankie Daxi, nice work.
Yeah, shout out, shout out.
I love your music bro, na kukumbukaga. Angel Music on Instagram. Daida Wopa pia good.
Yeah, shukran sana.
Alafu Abduli Bais nice.
Okay, tayari.
Yeah.
Yeah, tayari.
Heri Muziki, ukiwa uko nyumbani unapenda kufanya kitu gani?
Yeah. So nikiwa niko nyumbani huwa napenda naangalia sana movies na nasikiza sana mziki, lakini most of all nakuwa nasoma kwa sababu bado unajua mimi niko chuo. Kwa hiyo kama niko hapo UDSM.
Unasoma wapi chuo?
Mokanga?
Unasomea?
Niko mwaka wa pili nasoma BCom Finance.
Nice.
Yeah.
Kwa hiyo most of the time unapenda kusoma.
Umpikiaji pikiaji labda Diva.
Sija.
Sema bana mimi nachelewa chelewa huko niko njiani nakuja kazi chochote kitu hapo, eh?
Kuna siku aliposta anapika pilau jamani.
Kuna interview
Eti. Huwa mpikipikia labda Diva.
Yeah. Ulikuwa muulize swali gani?
ndio nilikuwa nakuja kwenye swali ya kwamba mbali na okay, mbali ya wewe kuimba ndo unapenda kusoma pia?
Tumalizie swali lako. Maana 7 naona simuelewi. Hapana, sijasema kwamba yani mbali na kuimba napenda kusoma, hapana. Mbali na kufanya muziki nasoma.
Unasoma. Kwa hiyo labda muda wa cook for something labda una kwanza, you guys mnaishi pamoja?
Hapana bado.
Hamuishi pamoja bado? Kwa hiyo unafikaga nyumbani kwake unampikia au upendi kupika?
Sijui kupika.
Aha, basi wewe ndio utakuwa unakupikia. Naomba ni request nyimbo kwake if possible. Ama okay.
Sawa, sawa, sawa.
No.
Tunaifanyia cover.
Anaifanyia cover au tufanye kwa fans
Sawa.
Alafu tukirudi by the way tutazungumzia kuhusiana na mavazi sasa.
wako. Tunazungumzia masuala ya mavazi. Kwa hiyo usiwaze.
Kuanzia juu mpaka chini, kitu gani unapenda kuvaa, vitu gani ambavyo
Aha. Nitakujibu, nitakujibu.
Na nani na nguo nani
unafanyaje.
Nani anakununulia au nani anakudesignia?
anakununuliaga, anakuchagulia?
Zawadi gani ya mwisho ambayo uliipata na mwenza wako?
Na ni zawadi gani pia aliyomnunulia siku ya Valentine?
And then ilikuwa ni zawadi gani? Yes.
Thank you. Tunaenda kwenye cover ya DJ Snake.
Nitakujibu. Jamani, nitamjibu DJ7.
Tunaenda kwenye cover ya DJ Snake.
Yeah, sasa. Yeah.
Featuring Justin Bieber.
Okay, let's go.
Twende zetu.
Mimi napitia uda kwa Instagram.
I used to believe we were burning on the edge of something beautiful, something beautiful.
In a dream, smoking mirrors keep us waiting on a miracle, on a miracle. Say go through the darkest of days, heaven's a heartbreak away. Never let you go, never let me down. Oh, it's been a hell of a ride, driving the edge of a night. Never let you go, never let me down. Don't you give up, nah, nah, nah. I won't give up, nah, nah, nah. Let me love you, let me love you. Don't you give up, nah, nah, nah. I won't give up, nah, nah, nah. Let me love you, let me love you.
Your favorite DJ, DJ7. DJ7.
Don't fall asleep. Of the way we got a million miles ahead of us, miles ahead of us. All that we need is a rude awakening to know we're good enough. No, we're good enough. Say go through the darkest of days, heaven's a heartbreak away. Never let you go, never let me down. Oh, it's been a hell of a ride, driving the edge of a night. Never let you go, never let me down. Don't you give up, nah, nah, nah. I won't give up, nah, nah, nah. Let me love you, let me love you. Don't you give up, I won't give up. Let me love you, let me love you. Na, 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 na. Tunaishia hapo au tunaendelea? Yeah.
Incredible.
Kuna vitu ambavyo ukivijua vinaleta faida nyingi sana.
Yeah?
Unatengeneza hela,
Yeah.
unatengeneza jina kama heshima kwenye jamii.
Yeah.
Unapata bebes ambao ulikuwa utarajie kumpata.
Wategemei.
Kama kina
Yeah.
Yani kirahisi rahisi unampataje Diva sasa kama yani huwezi hata kuwa na uwezo wa kuimba namna yani ndio mtaongea nini sasa na Diva?
Giselle.
Angalau unaweza ukaimba akakusikiliza.
Hivi unadhani usingekuwa msanii wewe ungekuwa wapi?
Nisingekuwa msanii, ningekuwa
Si anasoma huyo.
nafanya white collar job. Ningekuwa ofisini.
Na hiyo ungekuwa ofisini.
Yeah.
Sawa, sio kesi. Tunaenda kwenye Nitoke Vipi guys.
Nice one.
Nitoke Vipi time tunarudi dakika 0, tuko na Heri Muziki. Yeah.
Yeah.
Selling a dream. Smoking mirrors keep us waiting on a miracle, on a miracle. Say go through the darkest of days, having to heartbreak away. Never let you go, never let me down.
Design kama Super Friday ya Ijumaa ya leo imekuwa ni amshamsha kinoma noma, tumepata love stories hapa na pale.
Hola.
Hopefully you guys mmepata kitu kutoka kwa Heri Muziki. Sasa hivi tuzungumzie vitu ambavyo viko behind the scene, anavyovipenda kutoka kwenye fashion, anavyopenda kuvaa.
Yeah.
Let's say akipata live performance ya kwenda kutumbuiza labda nchi za watu, atapendelea kuvaaje? Lakini pia tusiseme pia kuvaa tu kwenye nchi za watu, tuangalie yeye mwenyewe binafsi anapenda mavazi ya aina gani.
Yeah.
Akitoka na baby mama huwa anapenda pia kuvaaje, atatuambia.
Nice one. Okay.
Nini Heri?
Unajua mi mmoja kati ya wasanii ambao naangalia watakuja kuwa international level ni Heri
Aha.
International artist.
Muziki.
Yeah.
Umenielewa?
Yeah, asante.
Hivyo yani sijui mawazo yangu yakoje, lakini utakuwa uko mbali sana kimataifa. Okay, kwenye Nitoke Vipi?
Asante sana. Yeah.
Kwa nini kofia?
Kofia ni identity yangu so far kwa sababu nilikuwa sivai kofia, lakini sasa hivi navaa kofia na yeah, watu wananitambua hivyo. Kwa hiyo huenda hata nisipovaa kofia watu wanaweza sijui mimi ni nani. So kofia ni seme kofia ni part and parcel ya
Yeah. Brand yako.
that, lakini pia seme kofia ni sehemu ya mwili wangu kwa sasa.
Kwa sababu siwezi kutoka kwenda popote bila kuwa na kofia.
Mfano Neo alikuwa na
Nitakufananisha na Neo. Neo ana kichwa kwanza kibaya. That's why anavaa kofia. Huwezi kumkuta Neo hana kofia. Imeshakuwa kama ndo identity.
tunaomba uvue kofia ndugu msanii.
Tuvulie kofia blaza.
Hilo ni swala gumu kidogo.
Kwa nini?
Ah, basi majibu tulishapata.
Next interview tutavua.
Utaivua?
Kwa nini unaogopa?
Promise?
Siogopi, lakini
Kuna nini tatizo kwenye kofia?
Hebu tuione hiyo look tofauti ambayo unayo.
sina I just no I don't feel comfortable bila kuvaa kofia.
Ah, nikisema unavua na kuvaa, hautavua like ukae kama 20 minutes bila kuvaa. Yaani unavua unavaa, tuione hiyo look ambayo unayo baada ya kuvua kofia na baada ya kuvaa.
Inakaaje?
Hilo ni swala gumu.
Before and after.
Swala gumu sana.
Hawezi kuvua kofia kama Mr.
Siwezi nikavua kofia.
Neo.
Yani siwezi. Unamjua Sia?
Yeah.
Sia akiwa katika maisha ya kawaida ni mtu wa kawaida, unamuona sura yake na nini, lakini kwenye media haonyeshi sura yake.
Yeah. Basi mimi tukitoka hapa nitakuvua tu nikuone.
You understand? That is fine.
Hapo kwa hiyo kwenye media huwezi kuvua, kwenye
That is totally fine. Siwezi fanya hivyo.
Na identity yake.
TV huvui.
Sivyo, yeah.
Au ndo nani alikwambia usivue kofia utapendeza sana?
Iwe identity.
Nimeanza kuvaa kofia mimi mwaka wa 5 sasa. Kwa hiyo sijui mnaongelea nini.
Du?
That's good. Sawa.
Ni kitu ambacho umekaa nacho kwa miaka for 5 years that ni ngumu sana.
Ulijuaje kwamba ninaweza kawa brand yako?
Na ndo amenipa exclusive hapa.
No, nimevaa.
Mimi nilikuwa sijui kitu chochote kwa sababu ni kitu ambacho nimekuwa nikijiuliza mara nyingi.
Mimi nilikuwa sijui hata.
Let's say kwa Neo nilikuwa najiuliza huyu jamaa vipi, mbona tujai kuona kila siku?
Kila siku ni kofia.
Ni kama vile ambavyo namuona this guy from anaitwa nani, Pitbull, right?
Yeah.
Yeah.
Unavyomuona huwezi kukuta amechora tattoo au amevaa t-shirt na jeans, you know,
Amevaa t-shirt na jeans.
Yeah, I think as an artist you need to have a constant look throughout.
some
Umeona? Yani kuwa na muonekano wa aina moja, yani kuwa consistent kwa mwendelezo. Umeelewa?
Ni nguo za aina gani ambazo unazipenda sana kuvaa aidha kwenye maisha yako ya kawaida, ukiwa unaenda chuo, ukiwa unaenda club, ukiwa unaenda kwenye party, ukiwa unaenda kwenye harusi, let's say una wedding theme ya ndugu, jamaa na marafiki, unapenda kuvaa nguo za aina gani?
Yeah. Kwanza kabisa, napenda kuvaa very simple. Sipendi kucomplicate.
casual.
Yeah, casual. Napenda kuwa casual. Sipendi maybe labda nitakuwa nimevaa mapete, nimevaa sijui macheni, manini manini, but sipendelei kufanya hivyo. Napenda kuvaa simple kwa sababu nikivaa simple I feel comfortable. Umeona? Lakini pia nguo nazopenda kuvaa hasa napenda kuvaa mashati, mashati ya mikono mifupi sana sana ndio napenda kuvaa slim fit. Umeona? Na simple shoes, just simple shoes na skinny jeans basi it's fine. Yani
Ni watu gani ambao unawaangalia
Uko wapi kwani 7?
Niko nasikiliza, niko na nani hapa, labda Heri Muziki, baada ya wewe kuja kwenye vipi tena jamani, baada ya wewe kuja umekuja kwenye industry, umekutana na mtu ambaye ni mkubwa na nini na kwa kiasi fulani anajua game, umeelewa?
yeah.
Anajua game inataka nini sasa hivi, unatakiwa kuwa ni mtu wa namna gani, ubehave vipi, utokeje, uzungumzeje kwenye watu.
Yeah.
Amebadilishaje muonekano wako labda kwenye kuvaa, labda kwamba bana Heri, hapana, wewe sasa hivi ni unaimba, kuna vitu ambavyo huwezi kuvaa hivi, huwezi
Brand new.
as a brand
kutoka hivi, huwezi kufanya hivi. Kuna kitu gani amebadilisha kwenye uvaji wako Diva Giselle?
kwenye maisha yako?
Hajabadilisha chochote. I have my own sense of style. Umeona? Nachotaka mimi ni mbishi. Yani it's just like that. Mimi ni mbishi sana, umeona? Kwa hiyo
Unambishadi baby?
nachotaka kukivaa nitakivaa hicho hicho. Umeona eh?
Umsikilize kwa hiyo.
Namsikiliza when she has a point. When nikiona point yake sio strong sana, I move forward with my decision. Lakini most of the time, yani this is how I've been dressing, umeona? Kabla na baada.
Nasikia Diva alikushauri uende gym ukakataa kwa sababu ya ubishi wako.
Ah, yeah.
Kwa nini unakuwa mbishi ya kijana?
Ah ah.
Eh?
Kwa nini unakuwa mbishi?
Alikwambia uende gym, unajua Heri mimi nataka nini?
Six pack.
Six pack nini?
No, lakini nikiangalia watu wote ambao samahani, lakini mimi nikiangalia kwenye mahusiano yake nyuma yaliyopita,
Unajua mambo ya Diva nini? Mambo ya six pack.
Heri ataenda kutuhadisia kwao.
kwani GK alikuwa na nani? Alikuwa na ma six pack GK.
Eh? Lakini unajua mtu anaweza kawa sasa ana bahati mbaya akakutana
Mtamuuliza tu atawaambia.
Labda yeye ndo miili hiyo
na wabishi.
Mtamuuliza.
anaipenda.
Mtamuuliza atawaambia.
Kwani uliambiwa uanze gym ukakataa?
Mi sasa hivi nimeanza gym, sasa sijui mnasema nimekataa wapi.
Kwa hiyo umekataa, umebishana naye, sasa hivi ndio umekubali kwenda gym.
Sasa mimi nataka kujua
Ah.
Alikuja
umepata wapi.
Yaani umebishibishi wewe, akakwambia hamna sijui nini.
kukushtakia.
Unaona Jux, unamuona Diamond, unaona Alikiba wanavyo train, inabidi wewe unakuja kuwa international.
Hajawahi kunifananisha. Hajawahi kunifananisha na mtu mwingine. Hajawahi kunifananisha na mtu mwingine yoyote.
Yeah.
Umeona eh?
Yeah.
Yeah.
Okay.
Lakini kwa hiyo sasa hivi umekubali kwenda gym.
Mi gym nimeanza kama wiki. Kama wiki Wewe.
Kipo kipo.
Nani uruhusiwi ndugu mtangazaji, kwa makini.
Ipo, kweli gym imekubali. Yeah. I know. Unapenda rangi gani?
Sasa.
Napenda nyeupe, nyeusi, grey.
Kwa nini? Unadhani ziko kwenye fashion ya miaka hii rangi zako ulizozitaja?
Sijamaliza kutaja.
Okay.
Napenda nyeupe, nyeusi, grey, napenda orange.
Grey.
Napenda colorful colors.
Mwanaume wa kwanza duniani kumsikia anasema anapenda orange.
Let me tell you why.
Yes.
Nyeupe kwa, let's say, kwa mfano kama kwa mtu kama mwenye rangi yako. Umeona ulivyovaa hii njano ina pop up your color. Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo unaonekana zaidi.
Yeah.
Ukivaa nguo ambayo rangi ambayo imefifia utaonekana.
Dark.
Kwa hiyo kulingana na rangi ya mtu. Kwa mfano kama mimi nimevaa nyeupe, umeona?
Yeah, imezidi kushine.
Exactly. Au nimevaa nyeusi bado inakaa. Yaani yeah.
Ila kwa orange, hebu niambie kuhusiana.
Sio sana.
Orange mbona orange mtu akitoka huko barabarani kwenye kona ya
Orange. Akitoka kule unamuona.
Hivi unajua rangi zinatofautiana.
ITV unajua yule
Kuna ambayo ina pop sana, kuna ambayo iko kawaida. Hivyo yani. Mfano kama let's say hii, mfano kama rangi kama hii.
the red one.
Yeah, this is good. Red is good. Lakini sasa kukuta red kama hii tena ime pop sana pia sio nzuri.
Na unatumia kiasi gani cha fedha kwenye shopping kila mwezi?
Kwa hiyo sija invest sana kwenye shopping kwa sababu na mtu ambaye ananivalisha mimi napokuwa kwenye interview, napo shoot video, napo sijui naenda wapi, sijui naenda chuo, sijui naenda wapi, kuna mtu ananivalisha.
Okay.
Aina za viatu unazozipenda wewe ambazo ziko kwenye fashion.
Simple shoes kama hii.
Like this, very simple.
Yes.
It's only that. Hupendi ile masafari cobs, masafari nini inaitwa hayo?
Yale maswaga this
Yeah,
Boot.
is American
yes, I love boots.
Safari boot.
boot.
Yes, napenda sana, napenda hizo kwa sababu
Hizo.
Safaris. No, this is not Safaris boot, man.
Ni nini?
this is American.
Hizi ni za kawaida, American boot.
Aha.
This is American.
Yeah.
Yeah, yes, hizi ni poa.
Unapenda na hizo pia. Niambie wewe kama mwanaume ambaye unapenda fashion.
Wow. I like that.
Sasa hivi watoto wa kiume wanavaa kitu gani sana vinavyo trend? Fashion gani ya kiume ambayo ina trend?
Wanavaa sana hizi skinny jeans, watu wanavaa sana. Watu wanavaa sana ma t-shirt fulani makubwa, kuna mashati fulani makubwa hivi.
Za kujibana bana. Yeah.
Beach, yeah, yani mashati fulani kama beach, yani maua maua makubwa hivi.
Oh, yeah.
Yeah.
Nice.
Kofia hizi ziko nyingi sana.
Hatari sana.
Understand?
Yaani sasa hivi usipo switch wasanii gani wakubwa ambao unawaangalia kwenye fashion?
Kwa Bongo.
No, not bongo, nje ya nchi.
Wapi? Kanye has a crazy sense of
Kanye West.
Na hivi tena ni designer yani ule.
style. Yeah.
Ni nguo gani unaipenda Kanye? Ile yenye matobotobo nini? Maana mimi mwenyewe Kanye ninayo moja na matobotobo, imetoboa tobo, yani imechanika chanika.
Za kuchanika chanika.
Yani Kanye ana crazy sense of style. Yani sense yake ya style iko nje nje sana ya box.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba ni mwanakaka unayemtazama kwa jicho la tatu kwenye uvaaji wa nguo zako.
Simfuatili, si ani hani haja, yani napenda sense ya style yake, lakini mimi kama mimi siwezi kudress kama yule.
Kwa nini?
Kwa sababu napenda kuvaa simple na kuwa comfortable.
Yule ya kwake ni complicated.
Mimi namwangalia Chris Brown jamani.
Yule anaweza akavaa nguo, anaweza ukavaa nguo mpaka akipita yani
Watu wanashangaa, hey,
Nini?
of which hiyo ni publicity stunt yake yeye mwenyewe, ushaona.
mbona watu wamevaa magunia tena jamani?
Yeah.
Lakini sense yake ya style ni crazy. Lakini kuna watu wengine wanavaa sana. Hapo kwa nini tuende mbali? Hapa hapa Tanzania kina Jux,
Yeah.
Ndio watu ambao unawakubali kwenye.
Kina hey, yes, watu wana, yeah.
Mafashoni.
Ni Jux na msanii mwingine kwenye uvaaji.
Kwenye uvaaji tu.
Kwenye uvaaji, yeah, Jux.
Kwa watoto wa kike? Aha, twende wa kike. Endelea.
Tunazungumzia
Tunaenda. Tumezungumzia watoto wa kiume, tunaenda kwa watoto wa kike sasa.
Aha.
Wa kike.
Wako wengi, wako wengi, wako
Anaangalia lakini
Kama
wengi.
anatazama, anakutazama.
Watoto wa kike.
Wa kwanza, alafu wa pili,
anakuti
Wa kwanza nani sasa?
Wa kwanza nani?
No, amesema Jux wa kwanza kwa watoto wa kiume.
Oe Jux.
Tunaenda kwenye wa kike.
Mwingine sio nimtaje nani?
Sasa mi msikiliza. Sense fashion. Mimi mwanamke anani inspire mimi vipi na fashion?
No, ndugu, no,
Aya.
Tulikuwa tunazungumzia, tulikuwa
Mimi nimemuelewa Harry, mimi nimemuelewa. Please Aloy.
naomba nipindue, nibidue bidue hili swali.
Bidua bidua kidogo.
Umeelewa?
Lazima tupate tunachokitaka. Lazima.
Tunabidua bidua.
Remind you guys tumeweza naye kipindi mpaka hapa amesha sweat.
Subiri kwanza, tunabidua bidua. Tunaenda kwa, unajua mimi nikwambia kwa mfano, let's say kwa watoto wa kike ambao wanapendeza kibongo bongo, ambao nikiwaona na wasema, hey, girl, you got swag nini na nini na nini, Vanessa Mdee.
Ehe.
Mimi nafurahia kumuona.
Yeah, nilikuwa naenda kummention.
Aha.
Yeah.
Kwa hiyo Alo, usimsaidie kusema.
Lakini huyo ni wa pili.
Wa kwanza
Huyo ni wa pili. Kuna wa kwanza. Wa kwanza mshamjua kwa
Wa kwanza nani?
nani sasa? Ting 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 ting.
Kwa watoto wa kike ambao ukiona unapenda
basi tuseme huyo huyo mmoja nimemtaja.
Nani?
Vanessa.
Ah.
Vanessa ana good sense of style.
No, umesema wa kwanza. Unajua sentence yako ya kwanza ndio inayokufunga.
Nishasema. Nishasema huyo huyo.
Ukishabadilisha sentence yako ya kwanza, sisi tunakuwa tunakuona namna gani?
Hauna swali? DJ7 hauna swali?
Mimi nakuuliza kitu kimoja pale pale
Seven, muulize hilo hilo.
Bora
pale pale.
Eh?
ungeniuliza mimi kama nina swali.
Mi najua Diva ni mzungu fulani hivi anaishi kama mbele.
Amazing.
Labda kuna siku labda mliwahi kuwa mnatoka labda ukasema yani kapiga kidude hicha hapo ukasema mama jamani, lakini huku tunakokwenda jamani hii ni bongo, hapana hapana, hebu piga ndefu kidogo.
Nachofanya mimi ni kumwacha yeye awe diva. Kwa sababu nimemkuta yeye ni diva, nitamkuta ataendelea, nitamwacha ataendelea kuwa diva. So whatever she does, nguo anazovaa sijui nini na nini, it's good.
Na Diva ndo unasema ni mwanamke anayekuvutia kwenye uvaji wake hapa Bongo.
Yaani mimi kwangu it's okay.
Wa kwanza.
Hivi nime okay, sawa.
Na alikuwa ndo mtu wa kwanza.
Thank you.
Sasa
Nimecheza. Ulishai kununua kitu gani kwa mpenzi wako kikubwa? Yeah, kumnunulia
Kumnunulia as a gift.
kumnunulia
as a gift. Tena tulikuwa kwenye season ya Valentine.
Valentine.
haya ni mambo personal sasa.
Na mwanamke,
Harry.
No, just watu friends wako
siku ya mwanamke duniani.
Basi tuseme siku ya wanawake
wanataka kuona,
Yeah, on
duniani Jumatano.
kujua.
Valentine's Day, I got her flowers. So,
Oh yeah, Instagram. Let me show you. Yeah.
Flowers.
Flowers.
Hajakwambia labda maua wapelekee nyuki.
Flowers.
Sisi tunahitaji, unajua tulikuwa tuna kauli mbiu Jo.
Yeah. Alafu ndo nafikiri aliposti akasema kwamba ndo kitu anachokifurahia zaidi.
Tulikuwa tuna kauli mbiu yetu, lakini naona yeye hakuwa upande wetu. Sio kesi.
Ngoja ngoja ngoja.
Au ukusikia kauli mbiu yetu?
Jamani, mwezi wa pili silikuwa juzi juzi tu hapa.
Yes.
What's up jamani? Mbona ya kwangu ni 4G? Kwa nini ina nani?
nitachelewa kuja kwenye interview inayofuata.
Kwa nini?
Ole!
Kwa nini unasema hivyo?
Hey! Swali la mwisho jamani, tunamaliza.
Kwa nini unasema hivyo?
Yeah.
Yeah, kwa nini unasema hivyo Alo?
Tena una bahati hizi hapa. Nafikiri ni haya maua.
Hapana, hapana.
Sio haya.
Swali. Sawa. Harry, mimi nataka utuambie katika siku ya wanawake duniani, toa shout out kwa wanawake watatu tu unawakubali.
Okay.
Kwa nini sio mmoja?
Only three. Kama three wengi, wawili.
Okay, basi my mom.
Wa kwanza.
Aloi. Okay, my mom, my woman, alafu kuna
Kwenye hiyo point ya my woman, why don't you mention it?
My woman,
sikiliza.
My everything.
Okay, my mom, my woman
You are diva.
your girl.
na Nancy Sumari.
Why Nancy Sumari?
Oh. Kwa nini Nancy Sumari? Kwa nini Nancy Sumari wewe
I don't know.
Na she's already married.
nani mzi?
She's what ni siku ya wanawake duniani, haijalishi haijalishi ana inspire wengi, sio mimi peke yangu, ana inspire watu wengi sana.
Una amekuinspire yani anachokifanya.
Umeona, vijana wengi sana amewa inspire, umeona. Amefanya mapinduzi, amekuwa Miss World Africa, sijui ameanzisha Bongo 5, sijui amefanyaje, sijui umeona.
Sawa Harry, tumekuelewa.
Vitu vingi. Yeah.
Teme tumepata.
Tutarudi na Harry kuja kusema bye bye.
Yeah, that's it.
Tell me DJ7.